Moja ya kitu ambacho leo ningependa kuzungumzia ni kuna jambo moja ambalo litachelewesha sana mafanikio kwa mtu yoyote yule atakaye kuwa anajinyima uhai wa uwezo wa kufikiria jambo hili, namna ya kuling'amua popote alipo na katika jambo lolote atakaloenda kuanza kulifanya. Na niite Mr. Kanyelele, mjasiriamali na mkufunzi wa biashara na utawala, na nipo leo kinagaubaga na wewe kujibu swali lako ambalo uliniuliza. Sasa nianze na mtaji wa shilingi ngapi katika biashara yangu hii ambayo natarajia kuianza? Nashindwa kupata, nataka kabisa mahesabu ya moja kwa moja kwamba naweza nikaanza na mtaji wa kiasi gani. Na wewe unatafuta mtaji kuanzia kuanzisha biashara, na wewe unapambana hapa na pale kwa ajili ya kuanzisha biashara. Ungana nami kunisikiliza pointi ambazo nitaenda kukupa leo, ambazo mimi mwenyewe nilifanya zilinisaidia. Na hapa utofauti ni maamuzi tu, na wala sio mtaji ambao unaotafuta. Mtaji utautafuta, unaweza ukautafuta mpaka ukafikia kukata tamaa, lakini kitu ambacho kitakusaidia ni maamuzi yako juu ya kile kitu ambacho utaenda kuamua kukifanya. Kumbuka ni watu wengi sana katika asilimia, yani tuchukue watu 100, katika wale watu 100 ni asilimia 10 tu. Watu 100 wakianza kutafuta mtaji, ni asilimia watu 10 tu ambao wanaweza wakaanza kuanzisha biashara kwa mtaji ambao umeutafuta kwa muda mrefu, na ni asilimia 1 ambayo atabaki na mtaji ambao umeutafuta kwa muda mrefu na kusimamia wazo lake. Kumbe tatizo sio mtaji ambao unautafuta, kumbe tatizo ni wazo ambalo unaitafutia mtaji. Si umenipata hapo? Kwa sababu kama ni kutafuta mtaji, mbona watu mtaji wanayo? Kuna wengine wana hela nyingi lakini wanashindwa wafanyeje. Kuna wengine wana uwezo mkubwa lakini wanashindwa namna ya kubadilisha kutumia kama nyenzo ya kuanzisha biashara na kufanikiwa kimaisha. Lakini changamoto moja ambayo inakuwa inakuja hapa huwa ni wazo la biashara. Je, unawezaje kupata mtaji wako sasa ili kuanzisha biashara? Kuna njia mbalimbali ambazo unaweza ukatumia kwa ajili ya kupata mtaji wa biashara, na tunasemea hapo unatakiwa upate cash taslim, maana yake ni ule uwezo sasa umeshafika kwenye yale maamuzi ya kwamba sasa naenda kuanzisha biashara. Kuna watu wanatumia njia nyingi. Kuna njia ambayo unaweza ukafanya kazi ukapata sehemu na ukawa ile pesa ukaitunza, na baada ya kuitunza inafikia hatua umepanga sasa wazo lako, na wazo lako sasa umelipanga kwa ajili ya kufanya kitu fulani, biashara fulani. Maana yake lile wazo ambalo ndio litakuongoza hata ile pesa ambayo utakuwa unafanya kazi sehemu na unalipo na unatunza hicho hicho kidogo, maana yake kwa kiwango chochote ambacho utakuwa unakifikia, kwa sababu wazo lako ni kubwa, utaanza mdogo mdogo. Mimi nilifanyaje? Mimi nilianza tena, mimi niliweka sababu kwamba natafuta pesa kwa ajili ya kwenda kuanzisha biashara. Kwa muda huo huo nikiwa nafanya tena biashara, yani nafanya biashara ili nipate mtaji wa kwenda kuanzisha biashara. Kumbe kulikuwa na biashara ambayo nilikuwa nimeipania kwamba nifanye hii biashara kama sehemu ya kupatia mtaji, na baadaye nikaanzisha biashara ambayo nitaweza kuisimamia na ninaipenda pia. Hivyo nilifanya juhudi na juu chini, kwa sababu tayari nilikuwa na wazo kichwani la kwenda kuanzisha ile biashara, na kweli Mungu sio Asmani akafanya maajabu yake, nikapata kiasi kidogo tu cha pesa. Kile nilichokuwa naongozwa ilikuwa ni wazo, sio unanipata hapo, ilikuwa ni wazo ambalo liliniongoza. Maana yake kwa tunaweza kusema, niseme hapa ni dola, nilipata dola 8. Dola 8, calculate sasa hapo, dola 8 calculate, halafu mpaka ikafikia sehemu ikafikia kwenye kiwango angalau kinaweza kikasemekana kwamba kwa mfano mtu umeanza na dola 8, halafu unastukia huko unaendelea na hiyo biashara yako, kwa sababu wazo lako ni kubwa, unafikia kwenye kupata mtaji karibia wa milioni 6, ambacho ni kitu sio kidogo kwa kukifanya, ila ni kidogo kwa mtu ambaye una wazo kubwa la kufanya kazi. Sio umenipata kitu hapo? Kwa hiyo watu wanapata pesa kutokana, wengi sana wanafanya biashara ambazo hazipendi. Pengine wanafanya hivyo kwa sababu, au wanafanya kazi ambazo hazipendi ili kwa sababu pengine wanafanya ili wapate mtaji waende wakaanzishe biashara. Na mimi nawakazia.
Wazo ambalo unaliwaza lifikirie vizuri, liandike, lichunguze kila siku. Unapotoka kazini kupata ile pesa, liangalie, ili wazo langu naenda kulifanyia kazi mara moja, na usizembee hata siku moja, utakuja ujicheke mwenyewe na hakuna atakaye kufadhili maisha yako. Maisha yako ni wewe mwenyewe, aibu ni ya kwako mwenyewe, na hatima ya maisha yako umeibeba mwenyewe, hakuna mtu mwingine. Hata mimi hapa naongea kukupa tu hizi tips, sio kwamba mimi ndo nitakuwa mwalimu wa maisha yako. Sio, umenipata hapo? Kuna watu ambao walikuwa wanatunza pesa kwa malengo kutokana kwenye vipato vyao mbalimbali, pengine ni mwalimu, pengine ni daktari, pengine ni konda, pengine ni nani. Walikuwa wanafanya kazi, wanatunza pesa, wanafanya kazi, wanatunza pesa, wanafanya kazi, wanatunza pesa. Kikubwa kilichokuwa kinaongoza ni lengo. Kwa hata mimi kitu ambacho nilijifunza, kumbe usiseme unaanza kutafuta mtaji, sema unashughulikia, yani unafanyia kazi wazo lako. Kiasi chochote ambacho utakuwa umekipata kwa kuanza, anza nacho hicho hicho kwa muda huo huo. Kwa maana gani? Unapokuwa unasema natafuta pesa kwa ajili ya mtaji keshi kuanza kuanzisha biashara, kumbuka biashara ina procedure zake. Kama video ya nyuma ishawahi kuielezea kwamba biashara itapitia katika hatua. Utatakiwa uanze kwanza kutambulisha biashara yako, utaanza kutafuta masoko, utaanza kutengeneza jina, kwa maana ya kutengeneza mizizi. Utaanza kuifahamu ile biashara na baadaye utafahamu mfumo mzima wa biashara unaoifanya kwa usahihi. Hivyo ni vipengele ambavyo ni lazima biashara ipitie. Kwa hiyo unapokuwa unatafuta mtaji, usidhamirie kwamba unatafuta mtaji kwa keshi kwa ajili ya kwenda kuanzisha biashara. Maanake hapo shughulikia wazo lako. Unapokuwa unapata pesa, sio kwamba mpaka ufikishe mtaji wa milioni 20, milioni 30, milioni, mtaji huo huo wa biashara hiyo hiyo inayohitaji mtaji wa milioni 30, unaweza ukaanza na hata na milioni 1 na ikakufikisha kwenye milioni 30. Amini hivyo, mimi ninaamini. Ndio maana kazi zote ambazo watu wanazifanya, na kuna kazi, yani kazi ipo katika pande mbili. Kuna watu imewapatia pesa nyingi na kuna watu imewafelisha katika hiyo hiyo biashara. Kwa sababu gani? Ni fikra na mawazo kwamba je, hiyo biashara kweli ulianza kwa kudhamiria au ulikuwa unaifanya kwa sababu ulipata pesa? Unaweza ukapata pesa ukaanzisha biashara na baadaye na hiyo pesa ikapotea kabisa, ni kwa sababu haukuwa na wazo sahihi la kuanzisha hiyo biashara. Kuna watu wanapata pesa kutokana na mikopo. Hiyo mikopo ambayo unakuwa unakopa unaweza ukaianzishia biashara. Hii ni kwa sababu tayari umeshapitia katika mchakato. Na mimi napenda kutoa ushauri wangu hapa kwamba mikopo itatakiwa ichukuliwe kwa kuendeleza biashara, sio kwa kuanzisha biashara. Kwa sababu gani? Mkopo utakapokuwa umeuchukua ile tarehe ya kwanza, utahesabiwa baada ya siku kadhaa urudishe marejesho. Kumbuka biashara ina hizo stage lazima zipitie. Je, wewe unafanyaje ili kuweza kurudisha hiyo mikopo kama hautoingia tena sehemu nyingine kunyakua pesa ili kwa ajili ya kurudisha mikopo mpaka biashara fikie kuja kuanza kukupa faida, sio leo wala kesho. Inabidi kidogo uhaso haswa haswa, hata kama ni biashara utakayoianzisha kwa milioni 100, lazima ipitie hizo stage. So kwamba eti biashara ndogo ndogo zinazopitia changamoto, no, changamoto ipo kwa wote, kwa sababu biashara ni maisha, yani yanaenda yanapanda yanashuka, kuna upepo, kuna vuli, kuna jua, kuna mvua, yani siku, yani inakwenda inacheza kwa staili hiyo. Kwa hiyo ushauri wangu, acha kusema natafuta pesa mtaji, sema nashughulikia wazo langu. Wewe kwa muda wowote utakachokipata chochote kile utatakiwa uanze nacho. Kwa mfano wewe unataka kuanzisha labda kikundi cha washonaji, kwa maana ya kikundi cha washonaji wa nguo, hautakiwi mpaka upate cherehani 100 au mpaka 30 ndo uanze, au hapana. Tafuta cherehani yako moja, mtafute mtu ambao ataweza masharti yako uliyoyapanga, alafu zile pesa ambazo utakuwa unazipata endelea kuzifanyia kazi kwa ikuzalishie cherehani zingine. Hivyo ndivyo biashara huwa inakwenda, kwa sababu kwa tathmini ya mimi wengi nimeona wanaweza wakawa na mtaji mkubwa wakaanzisha biashara, lakini baada ya muda mfupi yule aliyeanzisha biashara kwa pesa mingi, yani mtaji mkubwa, unashangaa ile biashara inaporomoka. Lakini yule aliyeanzia hiyo hiyo biashara kaanzia chini chini kabisa, na ukashangaa baada ya miaka kadhaa biashara yake inakuwa kweli kweli. Utofauti wa hapo ni wazo. Wewe ulianza biashara kwa wazo gani?
Ulianza biashara pengine umepata pesa, ulianza biashara kwa sababu fulani ulimwona anauza sana, ulianza biashara kwa sababu uliona ndio inakupendeza, ulianza biashara kwa sababu majirani zako walikusifia, ulianza biashara, yani utofauti wake ndo uko hivyo. Kama ulianza biashara kwa msukumo wa ndani kabisa, biashara lazima ikue. Ila kama ulianza biashara kwa sababu ulipata mtaji, ulianza biashara kwa sababu ulikopeshwa pesa, ulianza mtaji kwa sababu ulimuona fulani anauza, ulianza biashara kwa sababu uliona mtaa wenu mtu akifanya biashara hiyo anaonekana bosi. Nakupa tahadhari, unaweza ukafeli kama hutochukua maamuzi ya kujifunza zaidi hiyo biashara ambayo unaifanya na ikakulipa zaidi na zaidi. Ushauri wangu, kiasi chochote ulichonacho, kama una wazo la biashara, anza kufanya leo, usisubiri hata kesho. Utafeli, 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 uhakika, yani utafeli kwa sababu wazo la biashara lina expire. Lita expire vipi? Kwa sababu hulifuatilii. Pale ulipokuwa unawaza, kumbuka kitu ambacho unakiwaza kukifanya wewe. Kuna watu zaidi ya 1000 tena unakaa nao na wanatamani kukifanya. Sasa usipo ukifanya ukaanza kusema ko naenda kutafuta, yani wewe kisingizio unaiwekea kisingizio kwamba bo naenda kutafuta pesa kwa ajili ya kuja kuanzisha biashara, utafeli. Kwa sababu gani? Watu, hebu jiulize, mmefikiria ile wazo unalolifikiria ndani ya sekunde moja, kuna watu pia 1000 wanalifikiria hilo, na pengine hao katika 1000 kuna wengine unakaa nao kabisa Bennett hivi. Na ndio maana hata tunakisoma historia ya mgunduzi wa simu, aliyegundua simu mwingine, lakini aliyeenda kuitambulisha simu pia alikuwa ni mwingine. Hivyo wazo ndiyo mtaji mahiri na wa muhimu sana katika biashara. Kama huna wazo la biashara afu na mtaji wa kuanzisha biashara, bado una mziki mzito. Asante, naendelea kunifuatilia. Naitwa Mr. Kanyelele, karibu kwa ushauri wa biashara na utawala wake. Asante.